Watu wa Easter, kwanza salamu aleikum, nisameheni kwa kuwaingilia katika mada yenu ya ukimwi. Jamani, nataka niwaulize swali watu wa Easter. Ina maana mumeacha kazi za kufanya mnajadiliana ukimwi wa mtu? Kwa sababu kuna vitu vingi vya kufanya. Kuna kubadilishwa katiba mpya. Naona sasa hivi yote hamuyataki, mnataka kujadiliana kuhusu ukimwi wa Dotto Magari. Jamani, ukimwi wake mwenyewe mbona mnaudiscuss? Afu kuna watu wengine wananishangaza kabisa, na wao wana ukimwi lakini wanakuja kwenye comment wanakuja kucheka eti una ukimwi really? Sasa jamani, mimi nataka niwaulize Watanzania, aliyewaroga nani? Maanake kama kuna mtu kawaroga taifa langu la Watanzania, basi aliyewaroga kafa. Watanzania nyinyi, najua nyinyi wasomi, afadhali hata Dotto Magari hakusoma lakini kapata ukimwi, na nyinyi basi kapateni. Eti jamani Watanzania, hukupata digrii basi hata kupata ukimwi mtoto wa mjini unashindwa basi. Si mnakuja hapa mnaimba tarabu, mtoto wa mjini ukimwi huna. Mtoto wa mjini hata dozi hutumii. Ndio kawaonesha mtoto wa kiume, mimi mtoto wa mjini. Na mpaka sikusoma lakini nimepata kitu cha maana. Jamani wa Tanzania, kuna maradhi mabaya kama kansa, tukiachana na ukimwi. Jamani, maneno kuna kansa. Ukiambiwa iko stage 4 unaacha usio, unaacha urisi. Jamani, kuna sukari, diabetes. Mi mzazi wangu nimemuona kwenye mapicha. Sikushuhudia alivyolala kitandani, nilikuwa Marekani. Nimetumiwa mavideo na mapicha jinsi mwili ulivyooza mpaka mfupa unaonekana. Sukari ilivyomenya, na alikuwa hatumii miko. Jamani, sasa hivi ukimwi ni kama malaria. Muhimu kwamba uzingatie dozi, si kama nina ukimwi. Hapana, nishaishi na mtu mwenye VVU, maana mwenye huo hayo maradhi. Tena kawa, yani huyo dada huyo kalala na watu wakubwa na majina na wajua. Orodha hii hapa. Na mimi kuna siku huyo dada aliumwa, akawa nilikuwa na share naye nyumba. Akanambia, Sharifa, leo siwezi kwenda kwenye kliniki. Siwezi kwenda kuchukua, alinipele ile mnaita nini ile nini sisi tunaita cheti kwa Kitanzania. Niende sehemu kanielekeza nikamchukulie vidonge vyake. Sikujua kama vidonge vya ukimwi. Tena AIDS. Nikatoka nginja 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 nginja, bonge la mwanamke nakwambia kiuno kiko kule. Nakwambia Watanzania leo alolala nao ndugu zangu nikiwataja hapa Isa mtakuja kufa. Hajawahi kulala nao ndani ya nyumba tuliokuwa tukishare. Alikuwa akiniambia tushare leo sirudi. Wapi unamjua fulani leo naenda kupiga naye show hotelini. Ndio alikuwa akiniambia yule dada. Siku moja akaumwa akanipa cheti chake nikamchukulie dawa. Nikaenda nikamchukulia dawa nikamletea akameza. Sasa kuna kitu kilikuja kikatokea, nikaja nikaumwa kichwa. Watanzania nikaumwa kichwa. Huyo dada nilishare naye nyumba mwaka mmoja, Mtanzania. Mwaka mmoja nilishare naye nyumba. Mtanzania, na kalala na Watanzania kibao na listi nayo. Alikuwa akipiga nao show mahotelini. Ndugu zangu, na mpaka leo yupo mzuri tu, mzuri tu. Mzuri, bonge la mwanamke, kiuno. Unajua siku hizi msingi kiuno. Ukishakuwa na kiuno ukimwi unapata. Ukimwi unapata. Kiuno ndio unakwenda kukitafuta very expensive. Yaani kiuno mpaka ndio Uturuki ukatiwe manyama uzembe, ukatiwe mabaga na mazaga mazaga. Lakini ukimwi just like that, boom, ba. Tayari unaunga tela. Watanzania basi nikaingia kwenye Google nikasema ngoja hivi vidonge kabla sijavimeza, mbona vya buluu? Ngoja niviangalie kwanza kwenye Google, kwenye Google kizungu kidogo, unajua mimi Mpemba, kizungu kidogo kinanipiga chenga. Kuingia na ambwa hizi ni Travoda, sijui ndio Travoda. AIDS, yani ukishakuwa na AIDS plus plus. Kumbe shoga yangu ana plus plus. Watanzania nilikunja nguo, nilikunja pa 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 pa. Shwa! Nikaondoka nikamwachia tu karatasi, mimi nishaondoka, tafuta mpangaji mwingine, siwezi kukaa na wewe. Sikumtonya kama zile dawa tayari nishazijua. Ushanifahamu? Nikasema Mungu wangu kashaniua. Maana yake sometimes vile akiumwa mimi nabeba, peleka chooni, peleka huku, sikujua alikuwa ananificha. Kwa hiyo ndugu zangu ni sasa hivi mzima anaendesha, nakwambia bonge la gari. BMW, nakwambia new model, na mnanijua ninavyoyapenda ni BMW yenye kiuno juu yani. Yaani kaenda akachukua BMW sasa na kiuno chake. Anaingiza mjini hapa. Ukijichanganya akakupelekea moto. Hana wasiwasi, toto zuri, toto la Kipemba. Limechanganya, nakwambia toto la Kipemba la damu ya Kiuganda, nakwambia toto toto. Toto riri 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 riri. Shata shata, lakini la kanambia kapata ukimwi ana miaka 17. Hebu piga mahesabu sasa hivi ana miaka 45. Kalala na wangapi? Kwa hiyo ukimwi sio issue mpaka leo yuko. Issue kansa.
Eti jamani, munamshambulia Dotto Magari, wengine munamweka kwenye mabango, ukimwi we, ukimwi we, ukimwi wa Tanzania really? Manake utafikiri wa ukimwi Dotto Magari kauweka matakoni, kumbe kauweka ndani ya damu. Sasa kitu kimo kwenye damu, nyinyi kinawapa stress za kazi gani? Eti jamani, sina wewe katafute wako. Mbona Watanzania mna wivu mpaka na ukimwi? Eti kuna mambo mengi ya kufanya, kuna katiba mpya watu wanaitaka. Kuna mambo kibao, kuna Nchimbi kashakuja bonge la handsome linatoa risala, watu mnaanza kuzungumzia ukimwi. Ukimwi, Dotto Magari, ukimwi. Jamani, sisi Dotto Magari tunampenda, ana ukimwi wake. Haya, sisi tunampenda hivyo hivyo na ukimwi wake. Beach boy, baharia. Yaani raha baharia apate ukimwi, afu mabaharia wengi kwa sababu kila meli inapotua lazima wawe na demu. Kwa mabaharia takriban wengi nao wanao. Lakini nini tuna watu wanapita nao. Dotto Magari baharia, beach boy. Kapata ukimwi mnamdiscuss, hana elimu lakini kapata ukimwi. Na nyie kapatani wenu. Kuna kansa hapo ndugu yangu. Kuna sukari. Hivi vitu hivi hatari. Nyie mnakwenda kukaa kitako jamani, wengine mpaka mnaweka nyimbo za Feruzi. Hapa nilipo nipo kitandani, sasa ulitaka uwe wapi? Na ndio una ukimwi. Muacheni, ukimwi si wake. Sisi tunampenda hivyo hivyo. Hana digrii lakini ana ukimwi.